In a local language of India. बोल क्या लगा तुझे फाइट देख के कि कैसा लगा यहाँ पे आया, अच्छा कैसा क्या है हिसाब किताब?
हाँ भाई, बहुत अच्छा लगा यहाँ पे आके। काफ़ी वो अच्छे लोग हैं यहाँ के और बहुत ही सपोर्टिव हैं। बट मेरा जो अपोनेंट है, कल मेरे को चैलेंज किया है कि भाई वो पहले राउंड में मुझे जान से मार देगा, नॉकआउट घेर देगा। मैं यहाँ पे बहुत ही छोटे टाइम में आया हूँ क्योंकि मेरे को पहले पता नहीं था, बहुत जल्दी बताया गया मेरे को कि भाई आपकी फ़ाइट है तंजानिया में, और मैं यहाँ पे आया हूँ और मेरी प्रैक्टिस भी बहुत कम थी, बट जितनी भी थी मैंने अपना बेस्ट दिया है और मैं उसको चैलेंज करता हूँ। येस्टरडे उसने मेरे को चैलेंज किया था कि भाई वो मेरे को पहले राउंड में नॉकआउट कर देगा, बट आज मैं चैलेंज करता हूँ, जगह उसकी, टाइम उसका और जो कहे वेट उसका, मैं उसको चैलेंज करता हूँ कि मैं दोबारा तंजानिया आऊँगा और उसको इस बार नॉकआउट करके जाऊँगा,
Hello, first of all, he want to say thank to Mafia Boxing Promotion, and he's saying, it's the first time here in Tanzania of that boxer Manish. But he loved the audience, he loved the weather, he loved the peoples of Tanzania. But his opponent is saying yesterday, I am going to kill you, I am going to knock you in the first round. But he denied. Single thing, he don't give a knockdown. My boy is very strong, and he's saying, I am here for a short notice. If you going to give me again chance, I will kill him. I will knock him in a first round, in a second round, because I am more skillful. I am ready for the rematch. So I am coming again here in Tanzania. You can check your menu, venue, and you can take your time, take your venue, and just invite us. We can going to rumble here again.
So you see the only problem is tiredness.
Yeah, only problem you can see in the fight. All audience knows he is tired in third round, but he don't make him knock down or knock out. So my boxer is best, I know, and I'm proud of him. But better luck next time. But we accept that loss. But next time we will going to knock him.
Ask him.
How do you comment to the draw?
What?
How do you comment to the draw?
Yeah, the decision is good from the Tanzanian Boxing Commission. It's good, and we accept that result.
Ask him, he's coming early to finish the game, especially in 4 round or round number 4. But he didn't. He didn't finish the game.
Okay.
What went wrong to him?
बोल रहा है कि तूने बोला था कि मैं नॉकआउट मार दूंगा, तो नॉकआउट क्यों नहीं कर पाया, और मतलब ऐसा क्यों हुआ कि नॉकआउट नहीं हुआ, जीता क्यों नहीं फाइट नॉकआउट का?
क्योंकि मैं थक गया था। पहली चीज़ मैं बहुत ज़्यादा थक गया था। मैं जैसे पहले ही बताया है कि मैं बहुत शॉर्ट नोटिस पे आया हूँ यहाँ पे और मेरे पास इतना टाइम नहीं था, मैं और कामों में भी पहले बिजी था और भाई ने मेरे को बहुत ज़्यादा लेट बताया, my coach बहुत ज़्यादा लेट बताया कि भाई आपको वहाँ जाना है, इस वजह से ना मैं टाइम से ट्रेनिंग कर पाया और यहाँ पे आके आपने देख ही लिया कि भाई मेरी फ़ाइट कैसी गई थी।
So he is saying, brother, win and loss is a decision, but I love to be here. And second thing, I am not a loser. I am not going to lose by knockout. I am a warrior. So next time, give me opportunity. I am going to knock him in a second, third round. It's my promise to you. And love you, Tanzania.
And then final,
You are ready to the rematch?
Yeah,
Yeah, we are ready. We are ready to rumble for the rematch.
what can you expect from your next? What can you expect from your next boxer fighter?
Yeah,
he's better than me.
Better than you.
Yeah, he's better than me.
So we can expect the good game.
Yeah.
Yeah, you are best game.
We are going to rock 8 rounds.
Yeah, yeah.
Your public is going to love that fight.
In next fight you get the best game. Yeah.
Okay, best of luck.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Mzetu.
Tayari.
Hatari.
Joh Baba, hongera kwa kushinda. Ulituahidi jana na wakati unaingia Superdome umetuambia kwamba leo ni siku ya rangi rangi.
Sure.
Umezitetea rangi nne ambazo umezivaa kwenye mabega yako.
Sure. Sure.
Ilikuwa ni pambano la namna gani?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya. Mwanzo wa maandalizi yangu mpaka sasa hivi nimemaliza tournament. Alhamdulillah. Lakini pia nishukuru promotion yangu Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kunidhamini mimi na kuniamini kijana wao kuweza kuiwakilisha nchi yangu. Unajua hii nchi kubwa sana, alafu nchi tamu sana. Alafu pia nishukuru Dhahabu Cosmetics, kupendeza kunukia ndio habari ya mjini. Maisha Keshas, shout out sana. Umeuliza kwamba swali lako
Ilikuwa ni pambano la namna gani?
pambano namna gani? Pambano lilikuwa pambano fulani ambalo lina ushindani, akili nyingi. Leo nimekuja na ngumi tofauti tofauti. Nimesema leo ni siku ya rangi rangi, lakini sikusema ni ngumi ya design gani. Leo ni release order, ilikuwa ni punch release order. Alafu Pia ilikuwa ni mchongo wa taarifa, unajua lazima watu wageni wageni kama watu waonyeshe namna gani taarifa inafanya kazi, unajua eh? Yeah. Kwa hiyo ni fight fulani ambayo mahesabu mengi sana. Yes.
Ulituambia kuna knockout itapatikana kwenye hizo ngumi za rangi rangi, lakini imeshindikana, umefanikiwa kushinda kwa pointi. Unadhani mpinzani wako alikuwa mgumu kwenye eneo gani?
Sawa, knockout sikusema knockout itapatikana, lakini knockout ilikuwa imeandaliwa yani, unashanifahamu? Ila nilisema ushindi ni haki yetu. Nilisema ushindi ni haki yetu sisi hao. Ushindi ni haki yetu Tanzania always yani. Ni haki yetu. Alafu pia nilisema siku ya leo niko njaa. Yeah, niko njaa. Nafikiri wanaoelewa washanielewa.
Niko njaa maana yake ni nini? Yani tuambie niko njaa maana yake nini?
Niko njaa, njaa siwezi karanga. Hohe hahe shagara bagara niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala. Utakuwa umenielewa, na kama hujanielewa ujue ndo umeanza kuelewa. Mambo siku hizi hayaeleweki. Hovyo.
Joh Baba, kwanza hongera. Hii hongera ninayokupa, pambano lako ndio pambano la kwanza waziri mkuu kulishuhudia.
Asante. Yeah.
Waziri mkuu ameingia, wewe ukiwa unacheza.
Yeah.
Wakati unamuona waziri mkuu ameingia, nini kilikusukuma tena ukaona sasa mkuu wa nchi ameshafika kwenye kiti na wewe ndio pambano lake la kwanza analishuhudia?
Nilisema leo ni siku ya rangi rangi. Rangi nne, ya blue, nyeusi, kijani na njano. Kwa hiyo waziri mkuu ni miongoni mwa muhimili. Ushanifahamu katika taifa hili. Kwa hiyo nilivyomuona mwili ulisisimka yani, nikaona hapa nakufa ulingoni. Ndio maana ukaona round zangu za nyuma nilicheza fulani, afu round alivyoingia mheshimiwa waziri na mwisho mwisho nikataka sana niuane sasa, kwa sababu mwili ushabadilika, ushapokea matokeo kwamba acha nife kwanza afu taifa liendelee kuwa baki na heshima. Hivyo
Unadhani waziri angeingia mapema knockout ilikuwa inapatikana?
kabisa kabisa tuishi humu kabisa. Asante. Lakini pia ngoja. Nitakuwa mchovu fadhila nisipowashukuru waandishi habari nyinyi ndugu zangu wote. Mnatusupport sana, Mungu awabariki. Msiache kupambana ndugu zangu, maisha ndo haya haya, au sio bwana? Najua mnapitia harakati gani. Vijana wengi ambao mnapambana, najua mnapitia harakati gani, kwa sababu hata mwenyewe nimepitia harakati nyingi sana za misoto, ushanifahamu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, msiache kupambana. Ila pia niwashukuru ndugu zangu Mwananyamala wote, mmenisupport sana, nimewaona Tanga, Bagamoyo, au sio bwana? Nawapenda sana Tanzania kwa ujumla. I love you so much. It's me, Joh Baba, the empire of the sea. Hivyo yani.